Umeona mimi nimekuja hapa Kahama.
Okay.
Hivi nilivyovaa koti chini mpaka juu. Nguo zote nimenunua Kahama.
Okay.
Nienda kwa mwanangu mmoja aitwa Savico Fashion.
Na nimekuona pale.
Ndio nimeenda pale nikaoga juu mpaka chini.
Juu mpaka chini.
Mwana kajitoa, hajaniomba hata shilingi 100.
Okay.
Na kutolea mfano kanda zote tunavyotakiwa kuishi. Kuna watu wanakuja kuambia hapa, mwanangu, yani wasanii wakija mwanangu, mimi nataka nidili nao. Anasubiri wasanii wa Dar, sio wasanii wa kanda ya Ziwa.
Sio kanda ya Ziwa.
Lakini mwana kakuvuta.
Ehe. Nampa big up sana kwa alichokifanya.
Savico Fashion.
Yes, big up sana kwa sababu ya kitu kimoja, awafundishe na watu wengine wenye maduka makubwa, wenye bidhaa kubwa kudili na wasanii wa kanda ya Ziwa. Bidhaa yako unauza kanda ya Ziwa au uuzi nje ya kanda ya Ziwa. Deal na wasanii wa kanda ya Ziwa wenye fan base kubwa kutangaza biashara yako wewe.
Biashara yako.
Ushaelewa? Makampuni pia deal na wasanii wa kanda ya Ziwa kuwapa ubalozi ili tutangaze vizuri. Makampuni makubwa kweli kweli, lakini hayatazami kuona kwamba H Baba akipata kile kidogo atasaidia familia ya watu wengi kutoka kanda ya Ziwa. Nitaongeza na kuchukua na mimi wasanii niweze kuwasaidia.
Okay.
Sasa unamblandi msanii ambaye hayuko kanda ya Ziwa, unampa mahera mengi, alafu unakaa kumsema H Baba vibaya. Una akili wewe?
Tuishie hapo. Haya, twende.
Umewatumia Tegeta Kids by the way kwenye promotion ya ngoma yako.
Dundo lake hilo.
Yep.
Tumeona mara nyingi watu wengi ambao wanatumia watoto maybe sana wanapatikana Uganda, eh?
Kama hutaki.
Wamekuwa wakienda sana H Baba.
Wale Ghetto Kids.
Yep.
H Baba una nyota ya kupendwa na watu. Umefanya vitu vingi sana kwa muda mrefu kinoma. Tangu tunakufahamu haujawahi kudrop, uko pale kwenye eneo lako.
Kabisa.
Umewatelekeza mzee wangu.
Hawa watoto yani umewachia juu kwa juu.
Yani umewatumia alafu umepita hivi.
Au tuna mipango?
Hawajatumika. Wale hawajatumika. Tegeta Kids ni madogo ambao mimi niliwaona kwanza BBC wakihojiwa.
Tuliwalipa.
Kwa hiyo nilienda kuwatembelea. Ile clip unaona ndio siku ya kwanza nimeenda kuwatembelea. Siku ya pili ndio nimeshoot video yangu. Na video imefungiwa. Kwa mara ya kwanza
Sababu za kufungiwa ni nini walikwambia BASATA?
ni utaratibu tu wa, unajua kuna haki za watoto.
Wa watoto.
Pia kuna mavazi yaliyotumika yale ya shule ambayo si sahihi. Leo ndo nazungumza hili jambo ujue.
Oh yeah, exclusive kabisa.
Zile nguo za shule si sahihi, maudhui ya wimbo na watoto si sahihi. Lakini na mimi niliongea nao pia, tulizungumza kifamilia, nikaeleza kwamba mnahitaji mawazo kutoka kwa watu ambao ni maprofessional dancer ili wawaelezee. Msiwe mnafanya ile tuseme kutunga sheria bila kushirikisha watu. Kwa mfano, mwanao ukimpeka kwenye shule ya academy kwenda kucheza mpira, hausemi ni kosa. Tanzania tuna vyuo vya kucheza mpira. Sasa je, niulize, kudansi sio kipaji?
Kipaji mzee wangu.
Kwani wanaotoka ni wacheza mpira tu?
Kipaji kabisa na watu wengi wanakula. Hapana.
Hapana.
Sasa mwimbaji atatokea wapi?
Ndio huko.
Mwimbaji lazima aanze kudansi ili aimbe. Huwezi kucheza wimbo bila kuimba. Ndio mwimbaji anatokea huko. Mwimbaji yoyote unayemwona wewe alikuwa dancer. Yoyote unayemwona ulimwengu mzima, hata Michael Jackson alikuwa dancer.
Okay.
Kaka zake wanaimba, yeye ndiye ana dance. Kwa hiyo tuwatengenezee hawa watoto kama kuna shule za kudance ziwepo.
Okay.
Kwa sababu leo Tanzania sisi tunasema haki za watoto. Uganda kuna haki za watoto pia, lakini wale ghetto
Ghetto Kids.
Ghetto Kids.
kids sasa hivi wameshika dunia.
Oh yeah, fanya kazi kubwa sana.
Wanasoma na wanafanya kazi na wanalisha familia zao.
Na tunaona ise wanaipeleka mbali sana Uganda.
Yes, mimi
Noma sana kushiriki kwenye video ya French Montana sio mchezo.
yes.
Acha video juzi
Kwenda
Sio hiyo tu.
kwenye ile nini ile American Got
kwenye yule American Got Talent.
Yao wanaenda kwenye vitu vikubwa sana.
Talent.
Noma sana.
Sasa wanatangaza nchi. Sisi tunakalia kusema mtoto haki yake hatakiwi kucheza. Tusimame tuangalie tunawasaidiaje. Tusiweke mikakati mingi kuwabana watoto. Tuweke na mikakati pia ya kuwasaidia watoto.
Yaani kama tunavyofungia pia tunaweka mikakati ya kuweza kuhakikisha tunasaidia.
Sababu mimi nawaunga mkono wote wa kwenye haki za watoto. Nawaomba sana mimi.
Wote wako kwenye haki za watoto hichi baba.
Wanaohusika na haki za watoto, nawaomba mfungie michezo yote.
So.
Tusione mtoto anacheza mpira, tusione mtoto anacheza basketball, tusione mtoto anacheza kitu chochote, ili haki iwe sawa. Sio mtoto akicheza huo ni uhuni, akicheza basketball hiyo sawa.
Hicho kipaji.
Twende kwenye usawa. Mimi nimecheza mziki nikiwa na miaka 4.
Okay.
Na miaka 5 nimeanza kuilisha familia yangu. Miaka 10 ni professional dancer. Miaka 14 na kuwa dansa mkubwa kanda ya Ziwa. Miaka 17 naenda kuchukua tuzo Tanzania, professional dancer Tanzania, nafasi ya tatu nikiachwa na marehemu Black Moses. Nikiwa mdogo. Nimerudi ndo nikaja kuimba mziki na kucheza mpira na kufanya vitu vingine. Hizi talent haiji ukubwani, talent ni udogoni.
Utoto.
Utoto. Ndio maana mimi mwenyewe na watoto pia, na watoto 14.
Eh bwana, una watoto?
Kwa hiyo Na watoto 14.
Na kila mtu ana mamake.
Yes, wawili mama mmoja hivyo hivyo, mara huyu mama huyu, mama huyu.
Brother kapiga mwingi kinoma.
Pia na wewe ni mzee wa matukio. Eti baba, tumalizie hapa, time yetu natukimbia sana, kuna taarifa habari inakuja.
Sasa hapo ni kuweka haki sawa, kwa sababu video nyingi zitafungiwa. Mfano, wamefungia ya H Baba, mimi niko sawa, mimi BASATA ni walezi wangu, baba zangu ni walezi wangu. Na waheshimu na wapenda sana, lakini watoto hawajatumika kwa H Baba tu. Naomba msanii yoyote aliyetumia watoto kwenye video yake, naomba video yake ifungiwe. Yoyote aliyetumia watoto, sababu haki ni kutumia mtoto, haitakiwi. Naomba zote zifungiwe zote ili haki isimame kuwa sawa. Lakini pili,
Traveler, wakati hapa kwa H Baba tunapomalizia. H Baba ni moja ya watu ambao huwa hapazi sauti. For the first time nimeona amepaza sauti juzi wakati ameposti kuhusiana na kile ambacho kinahusiana kukata mauno hadharani.
Hadharani.
Hamuhisi kwamba nyie vyoo vya jamii ndio ambao mnafanya tufikie hapa tulipo leo?
Kwa sababu sometimes Yani nyie wenyewe hamuongei.
Hampazi sauti. H Baba pia kingine ambacho takiwa kiweke sawa. H Baba alikuwa na kampuni zake zilikuja hapa Tanzania. Pipi sijui ilikuja ile simu sijui Zote zile H Baba, ukweli na uhalisia ambao upingiki ni TRA ndio ilifikia hapo ambapo H Baba ilimfanya akafika.
Brands zile. Simu za H Baba.
Hakuwahi kuzungumza sehemu yoyote.
Kwa nini?
Tumlaumu nani? Kuna haja kulaumu serikali ama tuwalaumu nyie?
Of course, kwa sababu ukiangalia baadhi ya wasanii wengi ambao wako Ulaya, wengi wana brands zao.
Brands ziliuliwa na TRA. Mapato. Hauzungumzi H Baba.
Let's talk about Jux, unamuona na brand yake African Boy.
Katuletea simu zamani kinoma huyu jamaa.
Sasa kwa nini hiyo brand yako usingezungumza na serikali vizuri then ikarudi? Huoni kwamba ingekuwa inakuingizia mapato makubwa sana?
Alikimbia kodi, alikuwa anaingia nazo mfuko wa nyuma huyu jamaa.
Hapana.
Mjanja mjanja sana.
Show za Kenya zile, show za Nairobi.
Hao wameanza juzi.
Mjanja sana.
Nguo za H Baba zilikuwepo kabla ya vitu vyovyote.
Kitambo yani.
Mimi nilikuwa navaa logo yangu mimi ni H Baba, H Baba full, chini mpaka juu mpaka viatu.
Nakumbuka kwenye show yako moja ya Maisha Club Kinondoni.
Sasa ili swala la kuhusu simu zangu, kuhusu pipi zangu, ni kwamba unajua mwanzoni walikuwa hawajaelewa kazi ya msanii ni nini.
Kupaza sauti.
Kwa hiyo tukiwa tukifanya kitu wanatusonta sisi sana.
Bana wao wauni hawa.
Yaani kwa mfano simu ni wafanyabiashara wa Kariakoo ndio walikuwa wanaweka uzito. Wanajua huyu mwamba akiingia hapa atatupa shida. Kwa wanaongea na watu fulani tunabana.
Yes, ana watu wengi.
Mimi simu zangu sasa zilibanwa pale pale. Lakini ukiingia Kariakoo simu za Kichina ni nyingi.
Okay.
Na mimi niliweka oda China. Kwa hiyo mtaji wangu na maisha yangu yalifelia pale pale, nilifeli nikaanza moja.
Ukakaa kimya.
Pipi kiwanda changu kiwa kinaenda vizuri tu. Nimeanza vizuri kwa sababu naambia mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kipindi hicho hawathamini mjasiriamali mdogo mdogo, wanakamata. Sasa hivi wamepewa nafasi, tunashukuru.
Fursa zimefunguka.
Pia nimshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza vyema na kutupa nguvu kubwa.
Alhamdulillah.
Mimi niseme tumsupport kanda ya Ziwa nzima na waombeni. Tumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama ambaye anafanya vizuri sana na anatutendea haki. Mimi nafurahi sana kuona ninavyoongozwa na mama. Nikija kuzungumzia swala la sisi kama sisi sasa, ambacho ulichokisema kuhusu H Baba. Nizungumze tu kwamba mimi natamani sana kushika mkono wasanii wengi. Nishawashika wengi. Unajua watu hawajui historia ya H Baba. Wasanii wa kanda ya Ziwa, siongei kwa sababu niko Gold FM. Naongea kwa sababu mimi ndio msanii pekee niliyesaidia wasanii wa kanda ya Ziwa karibia wote baada ya mimi kutoka. Lakini msanii asemi. Sasa yeye asiposema, mimi nikisema naonekana mimi na kielele kumsemea yeye.
Okay.
Lakini wote ni mikono yangu mimi. Sasa inafikia hatua na mimi nafilisika. Sasa nafilisika, sina mtu kunishika mkono.
Matukio. Manake una danja.
Nafanyaje? Leo wewe mwenyewe tumeona hapa, nilikuwa hapo sasa ni umeona hivi nimechongwa vizuri, nimeng'aa, nimewaka. Sabato huyo.
Sabato Cutting Master official.
Sabato katisha. Sasa katisha kwa sababu gani? Nimeona ni kijana ambaye anajua, ana mkono mzuri, amemsupport.
Bana.